Kwa sababu ilikuwa sio kitu kidogo. Hali ya hewa pia kama mnavyoona mvua inanyesha, lakini watu wamejitolea, wamekuja. Yeah.
Tutegemea usajili gani kuelekea msimu ujao? Maana 3-5 sio kitu kidogo.
Hii ni mechi ya hisani. Kwa hivyo 3-5 ni si mchezo tu wa kawaida, lakini kila mwaka wachezaji huwa wana rotate. Waliopata nafasi watakuwepo na ambao wamesafiri, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha holiday kwa wachezaji.
Yeah, sure.
So wanatoka wanasafiri, wengine waliokuwa na nafasi wanakuja wanacheza na sisi.
Haujawahi kuchukua toka Samakiba inaanza. Unazungumzaje?
Wewe una uhakika gani? Umesikia wapi? Sisi tumewafunga mara mbili hao. Mechi ya kwanza ikawa draw, tukawafunga tena kwa penalti. Kwa hiyo tumewafunga mara tatu. Wao wamefunga mara ya tano leo. Yes.
Ila mlikuja full mkoko.
Kabisa. Lakini sisi tumefanya jambo letu. Tumefanya jambo la kurudisha kwa jamii, kwa sababu lazima influencers wengine wacheze, lakini sio fani yao ya kucheza mpira.
Ali nikupongeze sana. Ukiangalia hali ya hewa ilikuwa ni mvua na watu wamejitokeza kwa wingi pia. Kwa kweli hasa kama founder wa hii tamasha pia unajisikiaje sasa kuona umati ule?
Nimejisikia vizuri sana, nimejisikia vizuri sana.
Yeah.
Nawapongeza watu kwa kuja, lakini wachezaji wenzangu pia, wasanii wenzangu, influencers wote, comedians wote, watu wote mpaka benchi la ufundi waliojitokeza.
Ndio. Yeah, sure. Yeah.
Mungu awabariki sana, kwa sababu tunachokifanya ni kitu kizuri.
Nimeona ubunifu umekuwa ni mkubwa sana leo, nimeona Lumumba pale, nimeona pia kina Ndaro pia uchekeshaji ulikuwa ni mwingi sana. Hii creativity imetokana na nini Ali?
Yes. Ni jambo ndo hilo hilo.
Yeah.
Creativity, kila mtu anaonyesha kitu chake.
Ndio.
Hii ndiyo fursa ya kuonesha kitu ulichokuwa nacho. Lakini lengo pia na wao pia wamekuja kujitolea kama sisi tulivyokuwa tunajitolea.
Ndio. Pengine kuna mtu ambaye amemiss, alitamani awepo leo. Nini ambacho unamwambia mwakani ili asikose?
Amekosa mengi kwa kweli, amekosa mengi, watu wamefurahi.
Ndio. Aha.
Hata nyinyi wenyewe si mmeenjoy?
Ndio.
Ndio. Watu wamefurahi, wamefurahia michuano, wameona wachezaji kina Aziz Ki, hawa mapro kabisa.
Ndio.
So yeah, ni jambo ambalo wanatakiwa waje next time tukiwaambia, sio jambo la kumiss.
Kuna shabiki yako mmoja jana akaa anauliza mbona Alikiba tukumuona kwenye paredi?
Nilikuwepo uwanjani lakini
Kweli? Lakini ulijisikiaje kuona paredi la Simba baada ya miaka mingi kutokubeba ubingwa?
kiukweli furaha kubwa sana.
Ndio.
Uzuri ni kwamba tumepata makombe mawili msimu huu.
Ndio.
Wana Simba tumepata makombe mawili. Kwa hivyo jambo limeenda vizuri na watu walikuwa wengi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Kwa nini mkachimbe dawa?
Shimba dawa sijaelewa.
Kwa hiyo hali unaamini msimu ujao timu yako ya Simba itakuwa bora zaidi?
Nawatakia kila la heri msimu ujao, kwa sababu walikotoka sio padogo, ni mbali sana. Kwa hiyo mpaka unapata timu inakuwa na chemistry ni jambo la kumshukuru. Mshukuru Mungu na wachezaji wazuri safari hii, na ningependa kuwahusia uongozi kama watasajili wasivuruge sana, mmoja au wawili inatosha.
Eti, Timu iko vizuri kabisa.
Timu iko vizuri so far. Tukianza tukiingia safari hii tayari wachezaji washafahamiana. Yeah, asanteni.
Haya.
Ali, lengo la tamasha hili ni kuwasaidia watoto ambao wana mazingira magumu. Una lipi la kumwambia mtoto ambaye saizi anakutazama kupitia interview hii?
Mtu yote, si ndio? Yeah, watu wamekuja kutusupport. Yeye aliyekuwa nyumbani alitakiwa pia naye kuja, kwa sababu mchango wake yeye mdogo tu atakaotoa utatutia sisi nguvu, utaongeza nguvu ya kwenda kuwasaidia watoto, kwa sababu sasa hivi tulichokifanya zaidi, kwa sababu hata juzi tulifanya harambee tarehe 3, makampuni mengi yamejitolea na bado michango tunaipokea, na tunachokifanya ni kuwawezesha wao wenyewe kujisaidia, umeelewa? Kwa sababu msaada uweze kuwepo pale siku zote. Leo mimi na Samatta tutakuwepo, umeelewa? Lakini tayari tumeshawawezesha vituo 10 ambavyo tunalenga kwenda kuwasaidia sasa hivi. Wana vitu vya kujikimu katika swala la kilimo, ufugaji wa samaki, mambo mengi, uzalishaji wa umeme, umeelewa? Uzalishaji wa taka chafu zile zinatengeneza umeme, umeelewa? Kwa hivyo vitu ni vingi. Miradi midogo midogo ambayo vituo vyao vitaweza kuwa vinafanya ili kujikimu na maisha. Yeah.
Ali, asante sana.
Asanteni sana jamani.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.